Assalamu alaikum, I love you. So the other time nilikuwa Malindi, nilikuwa nimeshona perfume, nilipoenda dukani wakaniambia perfume yangu hawana, but kuna venye wali respond like kama kimadharau madharau. Baadaye yule dem alipogundua mimi ni nani, kwa sababu nishawahi kufanya kazi hiyo mitaa yake, nishawahi kuadvertise kama duka matatu ya hapo. Akasema, "Wewe ni Hadija Shabani?" Nikamwambia, "Ya, mimi ni Hadija Shabani." "Mbona hukai?" Nikamwambia, "What do you mean sky? Kwani nilikuwa napaka mkorogo nikawa mweupe sasa nakuwa mweusi ama ikoje?" "No Dida, wewe no, hujieki kama celebrity." Nikamwambia, "Celebrity wanajiekaje?" So huyo dem alikuwa anatarajia mimi niende pale labda na Harrier ama Prado. Nimepark pale alafu nimevaa kiatu high heel, nimevaa labda buibui la 50,000. Buibui langu la 5,000 ndo la mwisho. Sijawahi kununua buibui la more than that unless ni zawadi. As simple as that. I don't like to brag my own life. Yaani mimi nijibragie nilale njaa. Hmm? Ni brag. Ah, ka, ah, mm, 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 mm. That pressure si yangu. Mimi ukiniona mahali utaniona tu venye niko. Dera la 350 navaa. Dera la 200 navaa. Hii leso tayari ina miaka sijui mingapi. Mi mpaka nina madera hapa yana slit lakini nayatinga hivyo hivyo because I don't want pressure. Kama mimi ni celebrity wako, kama mimi ni star wako, wacha niwe tu star wako chini ya maji. Kubaliana na ile hali yangu mimi nayoishi. Don't try to change me because I won't change. I am a girl from Malindi, Kenya, especially Agiriama, Mwamweni. But kuna vitu siwezi fanya. I can't brag. I can't. Kwa sababu kuna ile pressure nikianza kubrag sitaiweza. Mtaona Dida Nkonda sasa hivi, nitakuwa kama kijiti sasa hivi kwa sababu nitakuwa na force vitu ambavyo haviko kwenye uwezo wangu na sijazoea. Kalafu naria wari na mugazi.